Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na MWIJAKU akiwa bado yuko Tanga, Tanzania, Madina njia panda ya ya nini?
DC.
Madina njia panda ya nini?
Je,
Madina njia panda ya Msambwa.
si msambo hivyo hivyo.
Sijui Msambwa, sijui Msamvu, Msambwa. Msambwa.
Okay. Yuko zake Tanga kule.
Yuko kule, bado yuko kule Tanga, anazidi
Unaona anavaa msuri.
yaani MWIJAKU, popote alipo ni kambi ya vichekesho.
Yaani yeye popote alipo maisha yanaendelea kama kawaida. MWIJAKU yuko vizuri sana.
Sasa bwana amefika kule akataka kujaribu vitu vya asili.
Kazi za watu, anaingilia shughuli za watu.
Shughuli za watu. Sasa bwana, kuna video hapa ameweza kuposti, alikuwa kidogo naye anataka aoneshe kwamba bwana mimi naweza.
Na hapo angefanikiwa.
Angefani ingekuwa ni shida.
Angefanikiwa angeongea sana.
Ingekuwa ni shida sana.
Kazi zetu hizi.
Lakini sasa hivi kidogo ameshindwa, na huenda hii punda ingerusha teke.
Singekuwa naye.
Tunaongea mambo kwa sababu ingepiga sehemu za siri, sehemu za siri zikapasuka.
Tunaongea mambo mengine. Zikapasuka, shingo ikavimba.
Then what happened?
Kwa hapo ingekuja tungesema jamaa alikuwa ni mcheshi.
Alikuwa mcheshi.
Asibi tungekuwa tunaongea ile kistaarabu. Jamaa alikuwa ni mcheshi sana.
Alikuwa ni mcheshi sana.
Tunakumbuka kipindi kile Tanasha na anamshtaki. Jamaa aliweza kujitetea, alikuwa ni mstaarabu.
Alikuwa mstaarabu.
Kwa hiyo tungekuwa tunatuelezea kinyonge zaidi. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu ya kufika huko.
Yale maandishi matatu yalikuwa yanatumika sana.
Sana ya. Ile ya sana sana.
Unaona sasa jamani, kuna video hapa ameweza kuposti bwana MWIJAKU. Hebu tuangalie hapo.
Ukimpiga anaenda. Halwa mama halwa. Ukimpiga anaenda. Halwa mama halwa. Ukimpiga anaenda. Halwa mama halwa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona kujaribu jaribu vitu.
Vitu vingine unaweza ukauawa. Kizembe tu hivyo ukajikuta unapigwa pua naanza hivyo.
Alafu MWIJAKU akaja akasema kwamba sio kila kitu ni cha kujaribu, bado kidogo tu niaibike hapa ndugu yangu.
Ye mwenyewe amejua kabisa kwamba sio kila kitu ni cha kujaribu.
Ni cha kujaribu.
Kuna vitu vingine sio vya kujaribu aisee. Amejaribu kitu ambacho sio. Angejisifu sana. Unaona sisi ndo kazi zetu, kwa sababu mimi nimefuga punda wengi sana. Mimi kule yani hao ni kawaida sana. Kwamba mimi nijaribu kufuga.
Hapo lazima tu alwa mama.
Anaanza na kuimba. Kama ni mzoefu hiyo kazi.
Unaona alipo zipo mbwaga chini alipokimbia.
Kimbia vibaya sana zaidi ya ajali, kwa sababu unajua ashapata ajali ya gari, kwa maana yake hata kama ni unasema kwamba ukishang'atwa na nyoka hata ukiona jani unashtuka. Ndio hiyo sasa, ni hapo unajua ni ajali ya basi. Moyo umeruka juu. Hatari sana. Pole sana MWIJAKU.
Sasa kwamba wamekukataa wewe msaliti. Kwa sababu kwamba leo tulikuwa tunaona kengele za MWIJAKU. Mwingine anasema kwamba generator limeingiwa mafuta ya kupikia. Sio mafuta ya taa jamani, yamechanganyika na mapetroli. Kwa sababu kwamba ushakula chumvi za kutosha na bado unaogopa kifo.
Kifo bana, acheni bana. Kifo, kifo.
Hata mzee ambaye unamkuta anaumwa. Anaumwa, alafu ana miaka hata 130 anaumwa. Ukimwambia mzee usife.
Hamna, aone tu nyoka huyu hapa anakuja, anaweza kaamka. Nyoka. Sababu unajua katisha yani uhai bana kitu. Yani unajua inazeeka, unaambiwa kama ni kuzeeka unazeeka sura nini, lakini moyo, roho yako inabaki ile ile, kama ni ya woga, hofu ni.
Kwa maana yake ukipewa mwili mpya unaendelea tu.
Unaendelea kuishi, unaendelea kufurahia maisha yani.
Siwache system waweke hiyo.
Kwa nani sasa?
Wazungu.
Hapana, Mungu ni Mungu.
Mungu atabaki kuwa Mungu. Mungu muumba ndo kila kitu, fundi wa mafundi, Baba mababa.
Lakini kama umeshazeeka sawa, alafu una ugonjwa una nini, ukienda tekei mwanangu, unaweza ukapewa mwili mpya ukaendelea kudunda.
Hapo ni kazi. Unajua kibiolojia wanaamini kwamba unapozeeka seli zinakufa. Kwa labda kama watakuja na utaalamu kuweza kutengeneza seli zingine, kwamba seli zianze kutengeneza zingine, kwa sababu unapo labda nywele imekuwa nyeupe, maana zile seli za nywele zimekufa ambazo zinaipatia rangi nyeusi ile. Ngozi inaanza kushrink, kusinyaa, seli zimekufa. Kwa hiyo itakuwa tena labda ziwepo seli zingine za kukufanya wewe, wakishakuwekea mwili wako unarudi tena kama ulivyokuwa zamani, kijana. Kwa hiyo hapo ni hatua kubwa sana. Unaona pia wanasayansi hapa tunavyoongea hivi sisi wapo kazini, wanafanya hiyo kazi, mchakato wa kurudisha vitu kama vile ni nini, kwa sababu ni biashara hiyo.
Hivi mwanangu hivi.
Anti aging inaitwa hiyo. Hauzeeki.
Lakini uone huko mbeleni hata baada ya miaka hata 100 itafika hiyo hatua
Ya, inaweza kafika sayansi kwa sababu maarifa yote
kwamba mtu labda ufe tu
ufe tu, lakini kwamba kuzeeka itakuja ikate kabisa hiyo, itakuja ikate, yani ngozi ya kutoka iko hivyo hivyo.
kuzeeka ile ukachoka.
Mtu ana
Kwa sababu sasa hivi kama wameweza kuzuia angalau uzee, yani usikupate kwa haraka, manake hata mtu uliyezeeka wanaweza kukurudishia,
maana ukarudishwa kule ukarudi kuwa kijana. Sasa sijui sasa kwa sababu ushazeeka sina kuwa na ile kulegea. Unaona wazee yani amelegea, yani hadi unajua kutembea unaanza kushindwa.
mifupa zinakosa nguvu.
Sina kosea, sina kuna vitu ambavyo yani ukishazeeka yani hapa imeshafikia hatua yenyewe yani. Mtu anatembea ameinama, yani kupiga hatua, kuongea kwa shida, yani ni mzima lakini unajua sasa hivi kilimo kwetu. Yani wewe ni mzima haumi chochote. Ni Mungu tu, utaratibu ambao aliweka Mwenyezi Mungu, na itakiwa kumkosoa sana. Tumwache tu, akishafikia wakati huo mauti akakukuta fresh. Lakini wanasayansi wanapambana, mimi naamini wanapambana sana.
Na wewe mwingine sasa kwamba kumbe kwenye hatari kuna watu wapo speed hatari eh?
Yeah.
Wewe mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema tatizo huo wimbo ulioanza kuimba wameona ngoja tumtupe, maana unawazingua.
Na hiyo haluo haluo.
Sasa kwamba bora ulijua kabisa ukatanguliza sijui maiti. Sasa kwamba hakuna namna, inabidi tukupende tu, maana unafurahisha sana kwa kweli.
Licha ya kuwa unawakosoa baadhi ya watu ambao wanawapendwa na watu wengi, lakini hamna namna, na sisi tunakupenda tu hivyo hivyo MWIJAKU. Endelea tu kutupa burudani.
Kwa sababu kwamba bro, hiyo kitu huwa ikiamua inakata kona. Kwa sababu kwamba wewe fara sana. Kwa sababu kwamba msuli ungekuvuka tukaona mporodo. Wewe sasa
Singeiona video, maana yake singepostiwa.
singe post yeye.
Singeposti labda kama ingekuwa ni live, yani live kabisa, zile live kama live. Lakini hizi za kuposti mwenyewe asingeposti. Huenda alianguka hata mara ya kwanza akavunga.
Sasa kwamba du, naona una Rolls Royce yako bwana Tanga huko. Umenogewa Tanga kwetu mapenzi yalipozaliwa. Unaweza usirudi Dar es Salaam mwenzangu.
Mahaba ni mazito.
Unajua kuna sehemu unaweza ukafika
Na mazingira ukafurahia, ni vitu vingi. Hasa sasa ukienda sehemu ambao kwa watu ambao achana na watoto ambao wale wa mjini watupishe kidogo. Wale ambao kidogo umekulia kijijini, umezaliwa kijijini, ukienda sehemu fulani afu ukuta mazingira yanafanania na sehemu uliko kulia wewe. Unasema yani huko sehemu nimepapenda sana yani. Unakuwa ndio maana wazungu yani ukuta gani wakija wakienda sehemu tofauti na zile ambazo wamekulia wenyewe wana enjoy sema yani huko pazuri, yani pako hivi hivi. Mtu anafurahia maisha jamani, inakuwa sio, inakuwa ni raha burudani, raha starehe kwa moto.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kaka mkubwa, kumbe uko faster kama hivyo. Nimecheka leo jamani.
Angeumbuka.
Sasa kwamba no maise, kumbe kaka wewe pia ni muhoga. Kwa sababu kwamba karibu Msambweni. Panaitwa kumbe Msambweni.
Okay. Vijana Msambweni.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.